Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, nikukaribishe sana kusikiliza sehemu ya pili ya simulizi hii ama chombezo linalokwenda kwa jina la Chitara. Mambo ya chombezo. Basi kama wewe upo chini ya miaka 18 unaweza kidogo kutupisha, kwa sababu simulizi hii haikufai, na wewe ambaye kama sio mpenzi wa kusikiliza simulizi za namna hii, basi kidogo unaweza kutupisha ili tuweze kuendelea na wale watu ambao wapo tayari kwa ajili ya kusikiliza chombezo. Basi mpenzi msikilizaji, kabla hatujaendelea na sehemu hii ya pili, ningependa kidogo tuweze kujikumbusha ni wapi ambapo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza ya chombezo letu la Chitara. Tuliona katika sehemu ya kwanza pale ambapo Chitara alikuwa ametoka kumfaidi yule mama ambaye anaitwa kwa jina la Mama Leila, na wakati sasa wakifanya pale mapenzi walijikuta ni mlango ukigongwa na mtu. Hakika Mama Leila alijikuta yani akishtuka sana, na alikuwa amesahau kabisa kwamba Chitara tayari alikuwa amemwagia zile mbegu zake katika kitumbua chake. Sasa Mama Leila anataka kwenda kufungua mlango, na alikuwa na wasiwasi mkubwa sana, kwa sababu alikuwa akihisi kwamba aliyekuwa anagonga mlango ule alikuwa ni mume wake. Basi mpenzi msikilizaji wa simulizi hii ya Chitara, ningependa kuungana nawe ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea katika chombezo letu hili la Chitara. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea chombezo hili kwa njia ya sauti, na vile vile mwandishi wa chombezo hili ni mimi hapa Victor Dismas. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79, 0716 61 62 79. Kama bado haujasubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena, basi bonyeza neno subscribe hapo chini kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata chombezo hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja hapa katika chaneli yetu. Karibu sana mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena kusikiliza sehemu hii ya pili Wechitalawe. Sasa baada ya Mama Leila kuweza pale kusikia mlango ukiwa unagongwa, aliamua kumwambia Chitara kwamba aweze kujificha pale chini ya uvungu ili aweze kwenda kufungua mlango ule, kwa sababu yeye alikuwa akihisi kwamba mumewe ndio alikuwa akigonga mlango ule na hakuhisi kama kuna mtu mwingine ambaye angeweza kuja kugonga mlango ule. We Chitara, hebu jifiche chini asije kuwa Baba Leila huyo, alizungumza Mama Leila, na alikuwa akifunga kanga yake kifuani mwake ili aweze kwenda kufungua mlango ule. Basi Chitara baada ya kuweza kuambiwa kwamba aweze kuingia pale chini ya uvungu, alifanya huku akiwa na wasiwasi mkubwa sana, kwa sababu alihisi kabisa kwamba Baba Leila ndio alikuwa amerudi pale. Na kiukweli Chitara, yani moyoni mwake alikuwa yani akihisi kabisa kwamba ile ni fumanizi kubwa sana ambalo lilikuwa linakuja kutokea pale mbele yake. Yani kiukweli Chitara alikuwa kwenye wakati mgumu sana, hasa pale alipokuwa chini ya uvungu, na ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuweza kupata utamu kutokea kwa mwanamke, lakini sasa utamu ule ulikuwa umeshaingia shubiri kutokana na mlango kuweza kugongwa pale. Basi Mama Leila alisogea kabisa karibu na mlango ule, kisha akaanza kuuliza, nani wewe? Aliuliza Mama Leila baada ya kufika pale mlangoni. Ni mimi hapa Mama Chitara, Ndio nagonga mlango, tafadhali fungua basi niweze kuongea na wewe. Sauti ya nje iliweza kumjibu na kumfanya Mama Leila aweze kufungua mlango wake, huku kidogo wasiwasi ukiwa umeshapungua, kwa sababu sasa aliweza kujua ni nani ambaye alikuja kugonga mlango ule. Shoga, ulikuwa umelala nini? Aliuliza mama yake na Chitala. We acha tu, yani nimechoka sana. Niambie shoga yangu, kuna tatizo gani kwani? Alizungumza Mama Leila, na alikuwa akizungumza huku akimtazama mama yake na Chitala. Yani mpenzi msikilizaji, yani Mama Leila alikuwa anajua fika kabisa kwamba alikuwa akimharibu mtoto wa mama yake na Chitala ambaye ni Chitala, na bado alikuwa anadanganya kwamba alikuwa amechoka na sio kwamba alikuwa ametoka kufanya mchezo mchafu na kijana Chitala. Sawa Mama Leila, ila haujanionea Chitala? Aliuliza mama yake na Chitala. Chitala mimi sijamuona tangu amenipatia funguo na sikumuona tena kwa sababu mimi sikutoka. Alizungumza Mama Leila, na alikuwa akizungumza huku akimwangalia mama yake na Chitala. Yani huyu mtoto huyu mpumbavu sana. Ameacha mlango wazi alafu kaenda kuzurura. Ili toto sijui nilifanyaje mimi. Alizungumza mama yake na Chitala huku akivuta hatua kwa ajili ya kuelekea ndani kwao. Basi alikuwa amemwacha pale Mama Leila, na Mama Leila baada ya kuweza kuzungumza na mama yake na Chitala alikuwa akimwangalia mama huyu jinsi alivyokuwa akiingia ndani kwake huku akiwa amevuta pumzi ndefu sana baada ya kuweza kumwona mama huyo akiwa ameondoka hapo. Mama Leila baada ya kusimama kwa muda mrefu aliamua kutoka pale na kuingia chumbani kwake kisha akajitupa kitandani. Mama Leila alijitupa huku kanga yake ikiwa imefunuka na kuacha kitumbua chake kikiwa kinaonekana. Alikuwa hajavaa kufuli Mama Leila, ila wala kujali hilo kwa sababu alihisi kabisa kwamba mumewe ndio alikuwa amekuja pale. Kwa hiyo Mama Leila alikuwa amechoka kweli kweli. Alikuwa amechoka sana. Alikuwa na wasiwasi mwingi sana kwa sababu laiti kama ingekuwa ni mumewe ndio amekuja pale, kiukweli ingekuwa ni jambo baya sana kwake. Wachitala, hebu toka huko chini kwanza, alizungumza Mama Leila kwa sauti ya chini sana. Sasa Chitala anatoka chini ya uvungu huku akionekana kidogo akiwa na wasiwasi ulikuwa umempungua, kwa sababu alikuwa amesikia yale yote ambayo alikuwa anazungumza Mama Leila pamoja na mama yake. Alikuwa amesikia kila kitu. Lakini sasa Chitala baada ya kuweza kutoka pale chini ya uvungu wa kitanda, aliyatupa macho yake juu ya kitanda na kumwona Mama Leila akiwa yani amelala huku kanga yake ikiwa imemfunuka. Kiukweli Chitala aliweza kukomeza mate ya uchu na alikuwa akimwangalia Mama Leila huku mashine yake ikianza kumsimama. Yani Chitala alikuwa kabisa anataka kufanya mapenzi na Mama Leila kwa mara nyingine tena. We Chitala we, unataka tena? Aliuliza Mama Leila huku akijiweka sawa na kutanua miguu yake na kufanya shimo la utamu liweze kuonekana. Yani mpenzi msikilizaji, Mama Leila alikuwa akimfanyia Chitala yani uchokozi ili Chitala aweze kueuka mtoto wa watu. Yani Mama Leila aliweza kabisa kumkomesha Chitala, na Chitala aliweza kabisa kushuhudia kitumbua alichokuwa nacho Mama Leila kikiwa kinamsubiri yeye tu aweze kwenda kukitafuna. Chitala alikuwa akimwangalia Mama Leila kisha akamwambia, ndiyo nataka. Alizungumza Chitala huku mwogo wake ukiwa umesimama imara kweli kweli. Sikia, nitakupa muda mwingine bwana. Nenda kamsikilize mama yako kwanza, Anakutafuta, ila baadaye nitakutafuta, umesikia eh? Unaonekana bado wewe ni jogoo wa shamba wewe. Nitakufundisha mchezo ambao haujawahi kufanya tena. Alizungumza Mama Leila na kuinuka pale kitandani, kisha akamfuata Chitala, kisha akampiga busu. Mama Leila alisogea mpaka pale mlangoni na kufungua mlango, kisha akachungulia nje ili kuweza kuangalia kama kuna mtu pale nje. We Chitala, hakuna mtu. Nenda basi, alafu baadaye nitakuita, umesikia? Alizungumza Mama Leila. Sawa, lakini usije ukasahau basi, alizungumza Chitala huku akiwa anatoka nje. Ah, Chitala, usijali bwana, bado nataka nikufunze mambo mengi zaidi. Hayo ya leo hajatosha, nataka nikufanye mpaka macho yako hayo yatoke, usahau kuona kila kitu, unione mimi tu, alizungumza Mama Leila na kumfanya Chitala aweze kutabasamu, na yeye akatabasamu. Kisha Chitala akaondoka pale na kumwacha Mama Leila akiwa amekaa pale peke yake na kuingia chumbani kwake. Basi Chitala baada ya kuweza kuondoka pale, moja kwa moja alielekea ndani kwao, na alipofika ndani kwao alimkuta mama yake akiwa anaandaa chakula cha usiku. Shikamo mama, alisalimia Chitala kwa unyenyekevu sana. Marahaba, ulikuwa wapi wewe masikio? Alisema mama yake kwa sauti ya kukaripia. Mama, nilikuwa nimekwenda dukani, ila wakati narudi nikakutana na mtu ambaye alikuwa akiniongelesha, ndio maana nimechelewa kurudi, aliongea Chitala huku akimtazama mama yake, ambaye kiukweli mama yake alikuwa amechukia sana. Wewe, hebu nitolee masikio yako makubwa hapa, nitolee hayo macho yako, yani sitaki kabisa kukuona eh? Eti nilikuwa naongea na mtu mwingine eh? Mtu gani ulikuwa unaongea naye mwaka mzima eh? Mpumbavu mkubwa, hebu toka hapa, usiniteki chefuchefu, alizungumza mama yake na Chitala huku akibana pua yake. Kwa kuwa Chitala alikuwa anamjua vilivyo mama yake, aliamua kuelekea chumbani kwake huku moyoni mwake akijihisi ni mshindi kwa sababu alikuwa amefanikiwa kula kitumbua cha mwanamke kwa mara ya kwanza. Yaani akili ya Chitala sasa ilikuwa inamuwaza Mama Leila tu na ile ahadi ambayo alikuwa amempatia kwamba atampatia tena kitumbua chake. I say, kumbe tamu hivi, sikuwahi kufikiria kabisa, alijiwazia Chitala huku akiwa kitandani kwake. Sasa kwa muda huo Chitala akiwa amekaa hapo kitandani, akili yake bado ilikuwa inamuwaza Mama Leila na utamu ule ambao alikuwa amempatia. Akili ya Chitala sasa ilikuwa imekosa kabisa utulivu na kujikuta akiwa anacheka peke yake. Yaani Chitala alikuwa kama ameuka hivi. Si unajua tena mambo ya kuonja tunda kwa mara ya kwanza, na ndiyo ilivyokuwa hivyo kwa kijana Chitala, kwa sababu yani tangu ameweza kuzaliwa Chitala hakuwahi kukutana na mwanamke yeyote. Kwa hiyo vile vitu ambavyo alivyokuwa amefanyiwa na Mama Leila kiukweli vilikuwa vimemchanganya sana na kujikuta kwamba akiwa tu muda wote kama amechanganyikiwa kwa sababu ya utamu ambao alikuwa ameupata kutokea kwa mama huyo. Sasa wakati Chitala akiendelea kuwaza, alijikuta usingizi ukimpitia na kulala fofofo kabisa. Japokuwa ilikuwa mchana, lakini Chitala aliweza kulala bila ya kuweza kushtuka. Sasa Chitala alikuja kushtuka, ilikuwa ni mida ya saa 1 ya usiku. Aliweka mwili wake sawa kwa ajili ya kwenda kuzunguka kidogo nje ili aweze kutoa uchovu wake na kidogo aweze kwenda kusafisha macho yake. Sasa Chitala akati anatoka nje kwenda kwenye mizunguko yake, alimuona Mama Leila akiwa anaandaa chakula cha usiku, na yeye alikuwa akimwangalia tu Mama Leila. Mama Leila alimwangalia Chitala kisha akatoa tabasamu.
Chitala hakutaka kabisa kufanya mambo yawe mengi zaidi. Alitoka pale na kumuacha Mama Leila na yeye kuendelea na mizunguko yake, huku akijua fika kwamba usiku wa siku hiyo lazima aweze kwenda kufaidi tunda la Mama Leila kwa mara nyingine tena. We masikio, we masikio. Ina maana unisikii au? Sasa wakati Chitala akiwa barabarani akiwa kwenye mizunguko yake, alisikia sauti ya mtu ikiwa inamuita, na Chitala alikuwa akimsikia kabisa mtu huyo, ila aliamua kukaa kimya kwa sababu hakutaka kumjibu, kwa sababu alikuwa amemuita kwa jina ambalo Chitala alikuwa alipendi kabisa jina hilo. We Chitala, ina maana unisikia au? Aliuliza tena binti huyo baada ya kumfikia Chitala pale karibu. Sophie, nishakwambia kwamba hilo jina silipendi mimi. Silipendi kabisa kulisikia, alizungumza Chitala huku akionyesha kukasirika sana. Chitala, nisame basi na wewe, maana ukawi kununa. Aya, sawa, niambie unasemaje sasa? Chitala, mimi nilikuwa nataka nikusalimie tu, maana sijakuona siku nyingi, alizungumza Sophie na kuanza kuvuta hatua yake kwa ajili ya kuweza kuondoka hapo. Sophie alikuwa amevalia gauni laini na gauni ile iliweza kukamata mwili wake kabisa, huku ikionyesha maumbile yake vizuri na kumfanya Chitala aweze kumwangalia Sophie huku akimmezea mate. Japokuwa Sophie hakuwa na lile wowowo la kutisha, alikuwa tu na kile kiuno ambacho kimebinuka sasa kutokana na ile nguo ambayo alikuwa amevaa, ni ile nguo rahini, iliweza kufanya makalio yake yaweze kutikisika na kumfanya Chitala aweze kumwangalia tu, na alikuwa akimwangalia huko akionekana kabisa kumtamani binti huyo. Alikuwa akitembea kwa madaa binti Sophie. Chitala yani alikuwa akimshangaa tu. Utaishia kula kwa macho, mshamba mkubwa wewe, alizungumza Sophie baada ya kugeuka na kumwona Chitala akiwa anamtazama. Sophie alikuwa akimfanyia makusudi Chitala, lakini Chitala yeye alibaki tu akimtazama binti huyo na alikuwa akitabasamu tu. Sophie alikuwa amemweka Chitala katika mazingira magumu sana. Basi Chitala aliamua kuendelea na mizunguko yake ya jioni huku akiwaza ni jinsi gani atatafuna tena kitumbua cha Mama Leila. Basi baada ya kuweza kuzunguka, alianza safari ya kurudi nyumbani kwao huku akiwaza ni jinsi gani ya kukutana tena na Mama Leila. Sasa Chitala alipokuwa amefika nyumbani kwao, alikutana Mama Leila naye ndiye alikuwa akitoka usiku huo. Alikuwa amependeza sana, na Chitala akujali kupendeza kwa Mama Leila, ila yeye alikuwa anawaza ni wapi alipokuwa akielekea mama huyo, na wakati alikuwa amemwahidi kwamba usiku wa siku hiyo angeweza kumpatia tena. Chitala, narudi muda sio mrefu, wala usilale, umesikia eh? Alizungumza Mama Leila na kuondoka huku akimwacha Chitala akimtazama tu. Kiukweli usiku huo ulikuwa ni usiku wa mateso sana kwa kijana Chitala. Muda mwingi macho yake yalikuwa anatazama mlangoni kwa Mama Leila. Chitala alikuwa anafikiria utamu ambao alikuwa tayari ameshaupata kutokea kwa Mama Leila. Yaani utamu ulikuwa umemzidi sana kiasi kwamba muda wote alikuwa anatazama tu ili aweze kumuona Mama Leila akirejea pale. Masaa yaliendelea kukatika mpaka ilipokuwa imefika saa 6 za usiku. Chitala sasa alianza kujisi kabisa akiwa anasinzia. Lakini sasa kutokana na uchu ambao aliokuwa nao, Chitala alijikaza sana mpaka ilipokuwa imefika saa 7 za usiku. Sasa baada ya kufika muda huo, Chitala aliweza kumuona Mama Leila akirejea pale. Lakini Mama Leila kwa muda huo hakuwa peke yake, bali alikuwa na mwanamke mwingine ambaye alikuwa amependeza kama alivyokuwa amependeza Mama Leila.
Chitala, hujalala mpaka muda huu? Aliuliza Mama Leila baada ya kumkuta Chitala akiwa pale mlangoni, na alikuwa amevaa vesti tu pamoja na bukta. Chitala hakujibu chochote zaidi tu ya kumwangalia Mama Leila, na Mama Leila aliingia ndani kwake, kisha mwanamke yule akamfuata Mama Leila. Mama Leila na mwanamke huyo walikuwa wanaonyesha kabisa kwamba walikuwa wamelewa, kwa sababu macho yao tu yalikuwa yanaonyesha kabisa kwamba walikuwa wametoka kukata kilevi. Yaani Mama Leila, kama nilivyokuwa nimesema mpenzi msikilizaji mara ya kwanza kabisa, kwamba alikuwa ni yule mama ambaye sio kama mama zetu hawa ambao unamwona mama kwamba ni mstaarabu, sijui mpole. Hapana, Mama Leila yeye alikuwa ni yule mama ambaye anapenda kujirusha, tunasema kwamba mama kijana, na kama tulivyokuwa tumemwona kabisa alikuwa amesha mteka Chitala. Yaani Chitala alikuwa hawezi kufanya jambo lolote lile, alikuwa akimuwaza tu mama huyu, kwa sababu kama tulivyokuwa tumeona katika sehemu ya kwanza jinsi Chitala alivyokuwa ameonjeshwa utamu na mama huyo. Sasa Chitala yeye bado alikuwa ajui nini hatima yake, kwa sababu Mama Leila alikuwa amerudi na mtu hapo nyumbani. Hakujua kama angeweza kutoka tena ili aweze kumpatia kile kitu ambacho alichokuwa amempatia mchana wake. Kwa hiyo Chitala yeye alikuwa akiwaza tu nini aweze kufanya. Lakini sasa wakati Chitala yupo kwenye mawazo mazito sana, alishangaa mlango ukifunguliwa, na aliyekuwa akifungua mlango ule alikuwa ni Mama Leila, ndio alikuwa anatoka chumbani kwake. I say, macho ya Chitala yanamwona Mama Leila akiwa amevaa mtandio peke yake, na ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba Mama Leila alikuwa hajavaa kitu chochote ndani. Yaani ule mtandio ulikuwa umeshika katika eneo la kifua chake mpaka kwenye mapaja yake. Yaani ilikuwa inaonyesha kabisa Mama Leila umbo lake lote. Hakika Chitala alikuwa akimwangalia mama huyo. Mate alikuwa yakimtoka baada ya kuweza kumuona akitembea huku akitikisa makalio yake, na alikuwa akitembea kuelekea msalani. Psst. Psst, psst. Hiyo ni sauti ambayo ilipenya kabisa kwenye masikio ya Chitala, na kama tunavyojua kwamba Chitala alikuwa na masikio makubwa sana. Yaani sasa sauti ile iliweza kumshtua Chitala, na Chitala alijikuta yani akijua nini ambacho alichokuwa anamaanisha Mama Leila. Chitala sasa anaamua kuinuka kuelekea pale chooni, wala hakutaka kabisa kujiuliza zaidi ya kuingia pale msalani na kumkuta Mama Leila akiwa amesimama tu. Sikia Chitala, naomba ufanye haraka, si umeona kwamba nipo na mgeni ndani? Alizungumza Mama Leila huku akipandisha mtandio wake juu na kuinama mithili ya mbuzi ambaye alikuwa amegoma. Chitala anakiona vyema kitumbua cha Mama Leila ambacho alikuwa ametoka kukila mchana wa siku hiyo. Basi kwa pupa Chitala na uchu wake anachukua mashine yake iliyokuwa imevimba aswa, kisha anaipeleka kabisa kwenye papuchi ya Mama Leila. Mama Leila alikuwa amebinua makalio yake huku mikono yake ikiwa imeshikilia makalio yake ili Chitala aweze kuingiza mashine yake yote. Yaani alikuwa anampa nafasi Chitala aweze kuingiza mashine yake yote katika kitumbua chake. Chitala anazamisha kabisa mashine yake ndani ya kitumbua cha Mama Leila. Wa Chitala jamani. Oh, I say, una mashine kubwa sana. Taratibu basi. Alizungumza Mama Leila baada ya mashine ya Chitala kuweza kuzama ndani kabisa ya papuchi yake. Chitala alikuwa na kazi moja tu, Kuzamisha machini yake kwa kasi huku akigumia kwa utamu ambao alikuwa akiusikia. Yani ilifika kipindi Chitala alikuwa amesimamia kucha kwa sababu ya utamu ambao alikuwa anausikia kutoka katika papucha Mama Leila. Sasa Mama Leila alikuwa akizungusha kiuno chake taratibu sana huku akitoa sauti za miguno ya maaba, ila Chitala alikuwa tu akiendelea kuzamisha mashine yake na kuzidi kumfanya Mama Leila azidi kueuka. Chitala alikuwa na mashine kubwa sana ambayo kiukweli ilimfanya Mama Leila aweze kufurahia tendo lile. Ah, Mama Leila, unafanya nini hapa? Mpenzi msikilizaji, ilikuwa ni sauti ambayo ilimshtua sana Mama Leila pamoja na Chitala ambao kiukweli kwa muda huu walikuwa wamezama katika penzi zito sana. Yaani wakiwa katikati ya utamu ndipo wanashtuliwa na sauti ikiwauliza, Mama Leila, unafanya nini hapa? Basi mpenzi msikilizaji, kwa leo ningependa niweze kuishia hapa katika chombezo hili tamu la Chitala. Wewe unahisi ni nani ambaye atakuwa ameuliza swali hilo na nini ambacho kitaendelea? Kama tunavyomuona hapo, Chitala tayari alikuwa ameshapagawa kabisa na utamu kutokea kwa Mama Leila. Huyo Chitala huyo atafanya mambo mengine au ndio tayari kashaingia katika ule mkumbo wa kinasie wazee watoto wale. Basi mpenzi msikilizaji, ni seme asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa chombezo hili katika kipande hiki cha pili. Tukutane tena katika kipande cha tatu. Ulikuwa nami muda wote Victor Dismas Manda, ambaye ndio nimekuletea chombezo hili kwa njia ya sauti, na vile vile mwandishi wa chombezo hili ni mimi Victor Dismas Manda. Nikukumbushe mwanafamilia wa Simulizi Arena, usiache kusubscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena kama wewe bado haujafanya hivyo. Asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza. Bye bye, tukutane tena katika sehemu ya tatu ya chombezo hili.